Asante sana Isaac Fwamba kwa taarifa hiyo. Tuzidi kukutaarifu baada ya kutoweka kwa siku 32, mwanaharakati Bob Njagi mapema leo alijiunga na baadhi ya viongozi na waumini katika kanisa la Glorious Gospel Centre Church katika mji wa Kitengela kwa maombi ya shukrani siku 7 baada ya kuachiliwa kwake. Baadhi ya viongozi waliohudhuria misa hiyo walikashifu vikali ukatili wa polisi na utekaji nyara ulioshuhudiwa katika maandamano ya kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliongozwa na vijana wa Gen Z. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hiyo.
Tulikuwa tumetekwa nyara, nilikuwa na ndugu yangu Longton Jamil na Asle Longton.
Siku 8 baada ya mwanaharakati Bob Njagi, Jamil Langton na Aslam Langton kuachiliwa baada ya kutekwa nyara na kutoweka kwa siku 32. Kwa mara ya kwanza, mwanaharakati Bob Njagi amezungumza katika hafla ya maombi ya shukrani katika kanisa ya Glorious Gospel Center mjini Kitengela.
Ikapangwa tena maombi hapa Kitengela AIC, ikakuwa pia kule serikali imekataa. Ndiposa Mwenyezi Mungu ametuleta hapa kwa hii madhehebu, na nashukuru sana, hatujapata nguvu ya kutosha. Kwa hivyo siku ya leo tu ni ya kumshukuru Mungu kwamba ametenda.
Njagi ambaye anadaiwa kuwa alikuwa ametekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi, aliwashukuru Wakenya kwa kusimama naye katika kipindi hicho kigumu.
Asante kwa Wakenya wote kwa kusimama na sisi ambao tulikuwa tumetekwa nyara.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aidha ameikashifu vikali ukatili wa polisi, utekaji nyara na mauaji ya kiholela iliyotekelezwa katika maandamano ya kupinga mswada wa mwaka 2024 iliyoongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z.
Whatever is the responsibility of any government to ensure security and livelihood of Kenyans. So government, whether they are abducted by police or no police, it is him and the Kenya Kwanza administration who are culpable, who are liable.
Baadhi ya viongozi hawa waliikashifu vikali serikali ya Rais William Ruto kwa ukatili wa polisi na mauaji yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi. Aidha, viongozi hawa waliikashifu kauli ya waziri wa usalama na masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki baada ya waziri huyo kudai kuwa si maafisa wa polisi waliotekeleza visa vyote vya mauaji na utekaji nyara yaliyoshuhudiwa katika maandamano hayo.
I'm telling you, we dismiss those statements by Kindiki with the contempt they deserve.
Kindiki might really have, might have been a slip of the tongue, but he might have actually admitted
He admitted
what they were doing. But it exposes you to a system that has failed, and they are masked officers who IPOA cannot identify.
Bob Njagi, Jamil Langton na Aslam Langton wadaiwa kutekwa nyara mnamo tarehe 19 Agosti katika mji wa Kitengela na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama nchini kwa kujihusisha na maandamano yaliyoshuhudiwa katika mji wa Kitengela. Samira Mohamed, Runinga ya TV47.